Najua wengi wenu hamjachunga mbuzi. Mmechunga mbuzi nyinyi? Nyinyi watu wa town. Katika mbuzi unapata kuna dume ile kubwa, ile senge. Ile senge ile ya mbuzi, mnaijua? Senge urukia miti kwa matawi, halafu inashukisha chini kwa ajili ya uzito wake, halafu tule tumbuzi tudogo tudogo tunakulia hapo pia. Unaelewa? Raila alikuwa namna hiyo. When you are a leader, you must support your people. Na mimi nakuambia leo, umesikia Raila ameenda. Wale watu ambaye wanaumia, hata wale waheshimiwa ambaye wataumia, ambaye walikuwa wanakaa kwa koti yake,
Kina nani hao?
wengi wengi, mimi nakuambia, ukiona watu wengine wanalia, msifikiri watu wanalia tu, anajua shida imeingia. Mnaelewa? Kwa hivyo yeye kwenda ameenda na wengi. Ni kama ile maji ya mto ambaye imetoka mtoni inabeba takataka yote. Iko shida bwana mbele, shida kubwa. Kwa hivyo ukiona watu wanalia, shida iko mbele. Kwa hivyo sisi tunaombea tu Mungu amweke Raila mahali pema peponi kwa ile kazi mzuri alifanya. Asanteni sana.
Ezekiel anasemanga anafufua watu, afufue Raila.
Afufue Raila.
Ezekiel anasema anafufua, atufufulie Raila. Amefika airport. Ezekiel, tufufulie Raila kwa sababu wewe ni nabii, wewe ni prophet na unasema unafufua. Tufufulie Raila kama ni uwezo tu, weka imani yako kwa Raila afufuke, asizikwe. Ezekiel, tafadhali fufua Raila. Wewe unafufua. Kama uwezo kufufua Raila, mambo ya unabii achana nayo.
Hey, hey. Baba, baba, baba. Baba ongea mali huko, ongea. Baba ongea. Baba ongea. Kenya imenyamaza, baba ongea. Ongea hata kitu hata kidogo, baba ongea. Agwambo, baba ongea. Jakom ongea kitu tu, watu wasikie. Baba ongea. Jakom ongea kitu. Raila, Agwambo ongea kitu baba. Kenya imenyamaza vibaya. Kenya iongei. Kenya imenyamaza. Baba say something. Baba talk. Agwambo wuo. Baba wache wach moro. Jakom piny oling' thi. Lakini pod wan gi geno. Kemiketo wato ber karuto no to kanyo ma wantie kodi. Lakini wache gimoro Jakom. Baba wuoye. Raila Odinga. Piny kuyo malich. Baba piny okuyo. Baba wuo. Jakom wache wach moro japiny owinji. Piny omor, piny okuyo. Baba wuo.
Patiwa sumu, Sudi mwenyewe anasema nilipatiwa sumu niwekee Raila kwa chakula State House. Na kusema mwenye alimpatia. Na akisema hata akikamatwa atakuja kutolewa baadaye. Na hii maneno inaleta shida. Oscar Sudi asiende mazishi Raila Amolo Odinga. Najua Jaluo vile wako. Kama ni ukweli, because bloggers wasemangi uongo. Walisema juzi Raila amekufa, tulisema ni uongo. Tumeconfirm amekufa. Lakini saa hii kama itakuwa kweli tumeconfirm Ruto ndiye ameua Raila, mimi nitahama. Na Ruto atakuwa hapa term, sio one term. Tunaenda uchaguzi kama ni kweli Raila amekufia kupitia Ruto, because how comes Raila tuingize broad government, then Ogolla anaenda, Ojwang anaenda, Ong'ondo anaenda, mpaka Sakini wa Raila Amolo Odinga alikufa kwa broad government. Sasa hii Raila Amolo Odinga amekufa. Alafu tukae kwa broad government tunakufa hivyo. Kama tukiconfirm ni kweli Ruto atakuwa half term, sio one term.
Yule mtu aliona Kenyatta alikufia kwa choo akikunia.
Wakenya hatujai kuwa serious. Sisi tunaomboleza kifo cha Raila. Mwingine ashatengeneza group. Ndio ile nimesema acha tu ni join niingie nijione nini inaendelea. Jamaa anachangisha pesa. Raila anakuchangiwa pesa. Hey. Wakenya tutawahi kuwa serious lini? Tutawahi kuwa serious lini? Sisi huku tunaomboleza, Raila ashaanza kuchangiwa.
Kuna mtu anapokea pesa ya Raila huko sahii ya matanga. Wakenya, hii mbingu kuiona Wakenya, mbingu kuiona. Yesu tu mwenyewe akikuje tu Kenya tu. Mwenyewe tu akikuja, lakini bila Yesu mwenyewe kukuja hapa, hawa mbingu hatuoni. Mtu ndio yeye anachangisha. Ni hata
Baba amekufa, landlord usikuje kunisumbua na rent kwanza.
We landlord wewe.
Tuko na matanga, tuko na matanga.
Naona hadi una celebrate hapa ati baba amekufa.
Usijaribu kuniwekea kifuli kwa nyumba wewe.
We landlord wewe, wewe.
Usijaribu.
We landlord.
Wewe.
Weka kifuli yako kwenyu.
Sai tuko na matanga, usiniitishe pesa ya rent.
We landlord. Tumekuona.
Muhindi amekasirika. Ndio muhindi amekasirika. Muhindi amekasirika. Ndio muhindi. Muhindi. Yule muhindi. Si Mwarabu, ni muhindi amekasirika.
Yule mtu aliona Kenyatta alikufia kwa choo akikunia.
Ati akikunia.
Alikuwa anakunia. Akiwa unajua ukikunia ndio muscles zina contract.
Inatoka.
Akashikwa na heart attack. Askari akasikia na akaanza kulia.
Haitoki.
Sasa askari akasikia hiyo sio sauti ya mtu anatoa mafi. Huyu ni mtu analia.
Anazaa.
Akaenda akaona Kenyatta anakufa. Unasikia maneno?
Nakupata.
Nataka kuambia Wajaluo ndio muelewe na mfano. Huyu jamaa hakuenda kuambia mtu. Na baadaye ameulizwa juzi, kwa nini haukuambia madaktari waokoe Kenyatta? Amejibu hivi, siku hiyo ungesema Kenyatta anataka kukufa, ulikuwa unauawa. Kwa sababu Njonjo alikuwa ameweka sheria, amesema it is wrong to imagine the death of a president. Ndio maana Kenyatta alikufa. Jaluo, hata nyinyi Raila Odinga kama iko na magonjwa, semeni uko na mgonjwa.
Ndio hiyo Jaluo jinga. Wacha nikwambie Kikuyu jinga.
Mr. Prezo, have you heard of the passing on of the former Prime Minister of Kenya?
Yes, we have received the news, the passing on of Raila Amolo Odinga. It's quite a very sad day for Kenyans, but we have to accept it. Raila Amolo Odinga will be remembered for his role in the second liberation of this nation. He did a lot. He was also good in checks and balances of how the government was being managed, and he achieved a lot in that. We shall really miss him. And it is quite unfortunate that he was not able to reach where he wanted, because he had an idea of how he wanted this country to be managed. However, the will of God will have to be accepted. Thank you. That's all for today.
Onyana nyarusio, onyana nyarusio, onyana nyarusio. Ongena lamoni, olamoni, ongena lamoni.
Nyanza is finally free. And you know something I'm picking online? Like there's so much, like there's a crazy disconnect, or like from the reality on the ground and these people who, Like when you see like these people, RIP, RIP, like when you're on Twitter, you click the tweet and the comments, people do not care. Actually, not people do not care. People are in a celebratory mood. People are celebrating the demise of this man, who was arguably the biggest political figure in Kenya currently. Okay, is this signal enough to the outgoing political class on how things are going to go? You know, you people are constantly bombarded daily by the media. Oh, IEBC, sijui Gachagua, Matiang'i, sijui Maraga, and all this crap. This shit is so disconnected from our lived realities and feelings, but you won't be shown that. Okay? If the biggest, allegedly, political figure's demise is received with so much jubilation, do you now believe when we tell you that the whole outgoing political class, it's all, it's, there is no, I know some of you say, oh, sijui my MP, sijui ameweka 100 meters of cabro, sijui he's put maramoja in the dispensary. It doesn't matter. The wave of change that's coming. Kenya's median age is 19. You know, it's 19 or 20. If you're older than that, it means you're in the top half of old people in this country. I don't know if that's making sense. Okay.
Salam guys. Ni sisi tu ndo hatujitumi, but tukitaka inaweza ikatendeka. Look at these beautiful scenes, watu wakitembea. We have the numbers. Tuko na nguvu. We have the oomph. Cheki hapa airport. Tuliingia ndani, tukafika mpaka kwa ndege na mpaka ndani ya ndege. Eish baba. Who is the king of maandamano? Even in your absence, you're still telling us. My children, you still got it. Mimi sijasema kitu. But I don't believe in coincidences. Yes. Whatever you're thinking, I'm also thinking. Mwito ni ule ule. One time.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.